Gani kama viongozi?
Yaani hapo pia labda mchakato pia utachukua muda gani?
Aha, sasa sisi haituii ugumu kwa chochote kile kwa sababu kubwa moja. Hapo unafanyika mchujo na hatumaanishi kwamba unaisha leo. Yaani unaona leo hii atakuwa watu sisi waongo kusema kama leo tumepata watu 30 hapa. Football ina vitu vingi. Ndio maana tuna walimu wa kutosha hapa kwenye kila uwanja watakuwa wanapiga. Huenda leo katika hao 800 ambao wamepatikana tukapata labda 200. Huenda leo tukapata 200 katika hao 800. Huenda tukapata 300, walimu wanasema bwana kila mwalimu ana ripoti yake. Kwa hiyo ripoti itakapokuja tutajua idadi. Baada ya hapo tutakuwa na phase ya pili, phase ya tatu mpaka tutapata 30. Lakini mkae mkijua leo tumealika pia viongozi wa timu mbalimbali, tumealika pia makocha mbalimbali. Kwa hiyo it's not about Yanga Soccer School peke yake. Huenda kuna kijana ameonekana leo katika wa 800 akapata fursa ya kwenda kwenye timu nyingine, kwenda kwenye academy nyingine kupitia mradi huu ambao tunaendesha hapa Gymkhana. Kwa hiyo hakuna shida kwa sababu fursa zipo nyingi na vijana wataonekana na wataonyesha uwezo wao.
Kwa timu ambayo pengine inataka kuanza kufanya kitu kama hichi au kwa ambayo tayari pengine ilikuwa imeshaanza idea
Haipo, haipo, haipo. Hamna timu, yani usitengeneze swali gumu.
Haina idea kama
Fountain Gate nimeona maneno yao Fountain Gate. Fountain Gate kwanza hawatakiwi kubishana na Yanga kabisa, kwa sababu sisi tuna mlango tofauti na mlango wao wao. Wao ilibidi wajivunie kwa walichokifanya. Unajua shida ya Watanzania, mimi nikisema nina kiatu kizuri, kizidi changu, si useme nao na kiatu kizuri? Kwa nini wewe usisifie mazuri yako, usubiri kukosoa mazuri yangu? Ndio shida ambayo tuko nayo Wabongo. Huyu bwana akisema mimi nina miwani nzuri, mimi naanza kumcriticize. Ah, miwani gani hiyo? Wewe umeona ya kwangu ilivyo? Kwa nini mimi nisisifie miwani yangu, asifie miwani yake? Fountain Gate walifungua shule. Yaani kama kuna kitu cha maana walichokifanya wao, walikuwa na shule kabisa, vijana wanasoma na wanacheza boli. Na wengine ambao wanapata scholarship pale, si ndio? Walikuwa na nafasi ya kufanya PR ya mradi wao. Sisi ni soka school ambayo hatuna shule hapa ya taaluma nyingine, mpira tu. Kwenye muda wa ziada wa mtoto ambao angeweza kwenda kucheza labda uwanja wote wa mtaani, tunamchukua aje apate taaluma. Kwa hiyo sisi tunazungumzia kitu chetu tunachokifanya na ndio kitu cha kwanza kufanyika. Kwa hiyo wao muda wanaotumia kubishana na Yanga kwamba sisi ndo wa kwanza, muda huu wangeutumia kupromote kitu chao, wazazi wapeleke watoto wao, sio wapitie mlango wetu. Sisi tuna soka school, tumeeleza vizuri, hii sio shule ya watu kusoma sijui nini. Ni muda wa ziada wa mtoto, ameenda shule kawaida saa 9 saa 10 anakuja huku anafundishwa mpira anarudi nyumbani. Kwa hiyo sisi hatushindani na Fountain Gate, wao wana mlango mwingine, sisi tuna mlango mwingine.
Unaona kwa timu nyingine pia ambazo hazijaanza wala hazina hii idea zikifanya mfano kama watani zenu Eh?
Hawawezi kufanya. Hawawezi kufanya. Michoro hii inahitaji akili. Majibu mshayapata.
Akili kwa nini?
Michoro hii inahitaji brain. Kuchora mradi wa mtoto wa miaka 15 umfikirie mpaka miaka 22 atakuwa wapi. Nataka brain. Kama kiongozi unawaza ndumba muda wote, utaweza kumwendeleza mtoto? Kiongozi unakwenda kwa timu unapeleka dawa watu wakamwage viwanjani. Bodi wamesema Na faini imepigwa ile ya kumwaga dawa.
Bodi.
Angepita kwenye project kama hizi, angekubali kubeba dumu yeye akamwage dawa. Kaegea dumu la lita 10.
Kwa ni chupa tu.
Kama anafanya fumigation, unajua fumigation? Kama alikuwa anaua kunguni mule uwanjani, dumu kubwa la dawa. Wa, wa. Angepita kwenye hizi project vizuri, akakutana na walimu akafundishwa mpira, asingekubali. Wewe timu inajua ngapi? 30. Kwa nini mmoja akabeba dumu? Foundation hajapata. Pata foundation uweze kubeba dumu la dawa kwenye mechi. Muda ambao wachezaji wana concentrate kuingia kwenye pitch, wewe unabeba ndumba.
Watu wanaamini sehemu za Kariakoo ndo mambo ya nyie, mje kupitia hizo.
Kwanza shehe haramu. Kwanza haramu. Sisi hatujai kufanya mambo. Haramu shehe. Huwezi kufanya mambo hayo bwana. Mchezaji kabisa, player. Ndio maana hizi ni muhimu sana hizi ndugu zangu. Hizi hapa anafundishwa mpira na kuishi kwenye mpira, kwenye taaluma ya mpira. Hii ni muhimu sana hii.
Na kwa Yanga toka tuje tusikie amepigwa faini za vitu.
Hauwezi kusikia wewe. Mchezaji wa Yanga. Mchezaji wa Yanga abebeshwe dumu la dawa, amwage uwanjani. Hiyo siku mkiona ile tukio niambieni, naacha kazi siku hiyo hiyo. Sio mara panaponifaa. Mchezaji wa Yanga aingie kwenye mechi na dumu la dawa, wallahi nawapia kwa Mwenyezi Mungu, Allah shahidi. Mimi siwezi kushiriki vitu hivyo. Mimi na hofu na Mwenyezi Mungu.
Kweli huu ni mwezi mtukufu Zai. Mimi nina hofu na Mwenyezi Mungu. Mchezaji wa Yanga, unajua anaweza kuwa shabiki mwingine huko akafanya mambo, hatuwezi kumcontrol. Mchezaji wa Yanga, player, anaingia na dumu la dawa. Anamwaga. Kesho mimi naacha kazi.
Hata sio dumu.
Nini?
Hata
Hata nini?
Hata unga tu na vitu gani.
Ah, hapana, hapana. Hapana.
Ah, wamechoka watu kushuka.
Naam.